Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na karibu tena. Tuko hapa kwa mwendo wa saa 3 hivi na hivi sasa, karibu kwenye mjadala ambapo tunajadili kuhusiana na utafiti na ubunifu kwa manufaa ya jamii, na hii ikiwa ni siku chache tu kuelekea maadhimisho ya wiki ya utafiti ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, chuo kikongwe nchini. Tunaangalia hizi tafiti ambazo zimekuwa zikifanyika miaka nenda miaka rudi, zimekuwa na manufaa gani kwa jamii, na safari hii ni kitu gani cha pekee ambacho tunakwenda kushuhudia kwenye wiki ya utafiti ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na hapa studioni tuko na Profesa Bernadeta Killian ambaye ni naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akishughulikia utafiti. Karibu sana Prof.
Asante sana.
Lakini pamoja naye yupo Dr. Honest Kimaro ambaye ni mhadhiri mwandamizi ndaki ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Baadaye pia utafiti wake tutauzungumza hapa kama moja ya tafiti ambazo zinakwenda kumulikwa katika wiki hii ya utafiti. Dokta, karibu sana.
Asante sana.
Na bila shaka nimetamka vizuri majina na karibuni sana.
Yes.
Karibuni sana.
Mambo ya utafiti ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tumeona na ambao pia tumebahatika kusoma pale, tumeona
Kumbe umesoma pale.
Tumeona wiki za utafiti zikiadhimishwa, na kuna ukijaribu kuangalia kuna mambo makubwa ambayo mimi mwenyewe nilikuwa nayashuhudia, lakini sasa tunaangalia haya mambo yanatusaidia, yanaisaidiaje jamii, nini mwendelezo wa pale ama nini kinafanyika baada ya pale. Kwa kuanza, Profesa, tuangalie hizi tafiti kwa ujumla wake zina umuhimu gani kwa jamii?
Asante sana. Bila tafiti maendeleo kwa jamii yanakuwa ni magumu, na hasa katika kipindi hiki cha sayansi na teknolojia. Na tuko katika karne ambayo maendeleo ya viwanda yanategemea sana sayansi na teknolojia na utafiti. Kwa hivyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika miaka yake 60 ya uwepo wake kimekuwa kijikita katika kufanya utafiti, kwa sababu tuna majukumu makubwa matatu: kufundisha, kufanya utafiti, lakini pia kutoa huduma kwa jamii. Na katika kuanzia 2015 tulichukua uamuzi. Tukaona kwamba kama unavyouliza swali, tunafanya tafiti zinapeleka, zinaenda wapi, zinafanya nini? Na katika miaka ya huko nyuma mara nyingi mtu tunafanya utafiti naishia library, maktaba, au tunazitumia tunapanda vyeo. Lakini kumekuwa na uhitaji mkubwa wa tafiti zetu. Kwa hivyo kuanzia 2015 tumekuwa na utaratibu tunafanya maonesho ya zile tafiti zetu zote. Na kwa mwaka huu siku hiyo itafika. Tunaanza kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 26. Kwa hivyo ni maonesho ya siku tatu. Lakini mchakato mzima hauanzi hizo siku tatu. Tumeshaanza tangu mwezi wa tatu wa nne. Vitengo vyote vya chuo kikuu vinashirikishwa katika kuonyesha tafiti zao katika fani mbalimbali na taaluma mbalimbali. Kwa mfano kwa mwaka huu actually tumevunja rekodi. Miradi 850 imeonyeshwa katika vitengo mbalimbali. Sasa baada ya hapo timu inaundwa inafanya tathmini, assessment ya ile miradi. Alafu tunaichagua ile ambayo tunaona ina matokeo chanya moja kwa moja kwa jamii, ndio ambayo tunaichukua, kwa sababu kuna miradi mingine inakuwa tu ni ya kinadharia zaidi. Kwa hivyo sasa hivi tumeichagua miradi takriban 334 ambayo hiyo tarehe 24 mpaka tarehe 26 itaonyeshwa. Kwa hivyo nachukua fursa hii kuwakaribisha Watanzania kwa ujumla kuja kujionea. Lakini sio tu tunaonyesha hiyo miradi, kuna shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika. Kwa mfano, ile siku ya kwanza kutakuwa na siku ya ufunguzi ambako Mheshimiwa Waziri Mkuu anatarajia kuwa mgeni rasmi. Lakini pia kuna kuwa na mawasilisho ya wale ambao tunaona wamefanya mambo makubwa katika utafiti wao. Lakini pia tunachukua pia wafanyabiashara wakubwa ambao tunaona tuna mahusiano ya kiutafiti. Kwa mfano mwaka huu kuna Profesa Mbede ambaye amefanya utafiti mkubwa katika mambo ya jiolojia na gesi ya helium. Alafu naye ataongea, atakuwa tunaita keynote speaker. Alafu pia tumemkaribisha Mr. Seif Seif ambaye ni owner na managing director wa Superdoll kama private sector ambayo inatumia wahitimu wetu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ana mainjinia wanatoka kwetu, managing director amemaliza kwetu. Kwa hivyo naye atakuja kuongea swala zima la mahusiano kati ya vyuo vikuu na industry.
Lakini pia kutakuwa na kongamano kubwa ambako tunaalika wadau mbalimbali kutoka sekta binafsi, taasisi za serikali, asasi za kiraia na wanataaluma. Tunaita strategic engagement dialogue, ambayo tunakutana, tuna discuss jinsi gani tunafanya mashirikiano katika masuala ya ubunifu na utafiti. Lakini pia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika hili janga ambalo limetukuta la COVID-19 la corona, tumefanya utafiti.
Ndio.
Sasa kutakuwa na kongamano ambako tutawasilisha matokeo ya utafiti kuhusu COVID-19 ambayo itakuwepo tarehe 25. Pia tunatoa zawadi kwa wale ambao tunaona wametugusa kwa kuigusa jamii. Tunatoa karibu milioni 20 kwa kila mradi ambao tunaona huu tunaweza tukauendeleza zaidi na kupata manufaa zaidi kwa jamii.
Kama miradi ya
Kama miradi ya. Kwa hivyo kwa kweli, kwa hivyo kwa ujumla wake, labda sasa nirudi kwenye swali lako kubwa la msingi.
Inabidi daktari nikae naye vizuri.
Tumefanya atalamba milioni 20. Tumefanya mambo mengi.
Ndiyo.
Ukiangalia kwa mfano kwenye hii miradi mikubwa ya kimkakati, kwa mfano SGR, bwawa la umeme, bomba la mafuta, wataalamu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanahusika. Lakini tumetoa products ambazo zinatumika kwenye industry. Kwa mfano tumetengeneza mashine kubwa sana ambayo inatumika kule bandari ya Tanga kuchekecha mchanga na kufanyaje. Tumetengeneza mashine ambazo zinatumika kwenye madini. Tumetengeneza teknolojia kwa mfano ya kukausha vitunguu. Unajua kama unasafiri kutoka Iringa kule unakuta vitunguu viko pembeni mwa barabara vinaoza wakati mwingine, lakini wataalamu wetu wamekuja na teknolojia ya kuweza kukausha na kuvitunza.
Ndio. Ya kukausha vile vitunguu.
Kwa hivyo kwa ujumla wake kwa kweli tumeweza kufanya mambo mengi, lakini pia tumeshiriki sana katika sera.
Ndio, ndio.
Kwenye idara yetu ya uchumi, wachumi wale wameshiriki katika sera mbalimbali. Kwenye mambo ya tabia nchi, mazingira, tumeshiriki sana kutengeneza sera za nchi hii.
Kumbe kuna mambo mazuri, maanake watu wana wasiwasi, wanasema bana tafiti zinabaki kwenye makabati.
Kwa hivyo kuna mambo mengi ukiniuliza hapa labda unipe masaa mawili. Sio kweli kabisa, si.
Au pengine wanazifahamuje ama wanafahamu pia?
Labda hilo ni la msingi umelileta, eh? Na lazima nikiri, na ndio maana tuko hapa.
Brandi.
Kwa sababu sasa hivi tumeamua, tunaweza tukatumia lugha ya mtaani, tumeamua kufunguka.
Kuanza kuzibrandi sasa hizo tafiti.
Na kuanza kuzibrand na kuzielezea na kueleza kile ambacho chuo kikuu tunafanya. Unajua katika miaka 60 ya uwepo wetu, yani huwezi kuzungumzia maendeleo ya nchi bila kutaja Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tumezalisha kwanza rasilimali ambayo inafanya kazi katika taasisi za umma lakini pia taasisi za serikali. Ukiangalia ma managing director, jana tu nilikuwa nafikiria wakati tunawaalika kuja kwenye hiyo wiki ya utafiti.
Ndio.
Kwa mfano managing director wa NMB amesoma kwetu, CEO wa Dar es Salaam Stock Exchange amesoma kwetu, wa NBC amesoma kwetu.
Sasa ukiwataja hautamaliza maanake
Kwa hivyo wako
Idadi ni
hata
wengi na
kubwa.
viongozi hawa.
wanafanya mambo makubwa. Kwa hivyo ninachojaribu kusema hapa ni kwamba
Kabisa kabisa. Sasa kwa sababu umetaja kwamba kuna tafiti kubwa, project kubwa za mfano, na hapa tunaye Dr. Honest ambaye naye pia na mradi wake huu. Tuelezee kidogo kuhusu mradi wako huo, tuweze kuona na tuone una upekee gani, maanake mpaka profesa anakuja na wewe hapa sio mchezo.
Yaani nimemchagua huyu tu.
Karibu sana.
Yeah.
Asante sana. Mimi natokea ndaki ya TEHAMA ambacho ni kitengo mojawapo cha Chuo Kikuu Dar es Salaam. Profesa amezungumza vitengo vingi, lakini mimi nimetoka kwenye kitengo cha TEHAMA ambacho ni ndaki ya TEHAMA College of ICT. Na katika College of ICT mimi ni mratibu wa mradi wa serikali kupitia Wizara ya Afya, Wizara ya Afya. Sasa timu yetu ya Researchers Innovators kwa kipindi cha kama miaka 15 tumekuwa tukifanya kazi na Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba data zote au taarifa zote, takwimu zote za afya zinapatikana sehemu moja kwa ajili ya kupanga, kusimamia sekta ya afya pamoja na kufanya maamuzi. Kwa hiyo tumetengeneza mtandao wa kidijitali ambao una uwezo wa kukusanya taarifa zaidi ya vituo vya afya 5,000 nchini, ambapo unatumika kwenye halmashauri zote nchini na kwa ajili ya ukusanyaji wa taarifa. Kwa hiyo taarifa zikishaingizwa kwenye hizo vituo vya afya, sasa zinaweza zikawa accessible kirahisi kwenye level ya halmashauri, kwenye level ya mkoa na taifa, ili sasa nchi iweze kaelewa kwamba hali ya afya ya watu wake iko vipi. Kwamba kwa mfano hali ya HIV inapungua, inaongezeka, kila ugonjwa au kila huduma inayotolewa nchini anakuwa tuna uwezo wa kuiona kwamba taarifa zake ziko vipi.
Ndio, ndio.
Lakini pia tumeweza pia kugundua namna bora ya kufuatilia magonjwa na kudhibiti magonjwa. Kwa mfano tunasema hizi infectious disease outbreaks, haya magonjwa ya tahadhari
Magonjwa ya mlipuko.
Ya mlipuko.
ya mlipuko yanapotokea immediately, ina maana wale watoa huduma za afya kwa kutumia simu yake tu kama teknolojia ya M-Pesa, anaweza akatuma taarifa mara moja, na taarifa inasambaa moja immediately kwenda kwenye National Response Team, na wala anapata message, bwana, umetokea yellow fever somewhere, kwa anafuatilia immediately. Zamani ilikuwa si jambo ambalo linawezekana kwa sababu ilikuwa inachukua weeks, lakini sasa hivi katika in real time tayari zile taarifa na wana respond immediately.
Ndio.
Kwa hiyo technology kama hizo tumeshaziimplement zinafanya kazi nchi nzima, lakini hata hivyo kwenye pandemic ya wanaotumia,
Kwa ni tayari mfumo wa serikali wanaotumia, sio?
Wanatumia.
yes, kana kila kituo wanaotumia mfumo kama huo.
Mm.
Lakini pia kwenye hii pandemic ambayo imekuja ya uviko 19, tukawa pia tumegundua teknolojia mbalimbali za kuweza kusaidia. Kwa mfano mambo ya kutaka kupima, unaingia kwenye simu yako unafanya booking, unafanya booking hospitali, unaenda unachukua sample, unaenda unafanya vipimo, wanakuletea certificate kwenye simu yako.
Eh.
Tumeweza pia control zile entry points, wale wageni wanaingia nchini, wanapopimwa tayari tunafanya surveillance ya wale wanaokuja wanaingia nchini. Kwa hiyo tumeweza ku innovate hizi solutions katika kila eneo ambalo nchi inahitaji kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Watanzania wana afya zao zinakaa vizuri na serikali inaweza ikafanya mipango, maamuzi kwa kutumia taarifa ambazo ni sahihi na za wakati.
Eh. Mm. Mm. Na mfumo umeanza kutumika lini?
Huu mfumo umetumika, nadhani tumeanza kutumia 2014, lakini tumeendelea na maboresho na ku address zile emerging needs zile ambazo zinakuja.
Mm.
Kwa mfano sasa hivi kwa changamoto mpya ambazo zinajitokeza, kwa mfano imekuja COVID-19 au uviko 19, inabidi tugundue technologies za
Changamoto mpya.
Muupdate.
kuaddress zile kwa ajili ya nchi. Yes.
Mm-hmm. Kwa watu ambao hawajaipata vizuri, mmeupa jina gani?
Yeah. Huu mfumo unaitwa DHIS2,
Mm.
kwa maana ya kwa Kiswahili unaita mfumo wa taarifa za usimamizi wa afya nchini.
Eh. Mm-hmm.
Yes.
Sasa.
Kwa hiyo lakini sasa katika usimamizi wa afya kuna maeneo kadhaa. Kuna mfumo ambayo inasimamia takwimu za kiutawala. Kwa kuna mfumo ambao unasimamia human resources, yani wafanyakazi wote wa afya, nchi iweze ikajua status ya wafanyakazi wote walio kwenye sekta, sehemu gani kuna mapungufu, sehemu gani wana retire, kwa sababu unajua health ni sensitive issue. Huwezi ukasubiri mpaka sio mtu akastaafu kama sehemu zingine ndio tutaka replacement. Nataka kupata replacement ya haraka. Kwa hiyo wanakuwa wanapata ile katika kila facility. Kwa upande wa utawala kuna mfumo wake, human resource for health.
Ndio.
Lakini pia kwa upande wa magonjwa ya
Ya mlipuko. Eh.
mlipuko nao kuna mfumo wake. Lakini yote hii imeunganishwa sehemu moja, ambao sasa data zote zinakwenda tunaita National Data Warehouse.
Mm.
Central point moja ambayo zile taarifa sasa zinaweza zikalinganishwa, zinaweza zikawa analyze, wakapata viashiria mbalimbali,
Ya kimataifa hiyo sasa. Mm.
wakaangalia kama wanafikia malengo, kwa sababu tunapoweka malengo kwamba tunataka tupunguze vifo vya wajawazito, lazima tuwe na taarifa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa hivi ina maana taarifa kwa ajili ya kupanga na kufanya maamuzi zinakuwa zinapatikana kirahisi zaidi kwenye waziri
Kwa
Kwa maanake
akiwa
kukliki tu waziri.
na smartphone yake pale, kila kitu anakiona kwamba yeye sekta yake anafanyaje kazi.
kwa maanake hata mashirika ya kimataifa ya kusimamia afya yanaweza kupata taarifa kupitia mfumo, sio?
Yes.
Dokta, moja kati ya changamoto katika teknolojia hizi ambazo zinabuniwa ni tatizo la mtandao, lakini uhifadhi pia ama storage kwa kiasi kikubwa. Hili mnashughulika nalo vipi?
Sasa hivi kuna National Data Center ambayo ya kitaifa ambayo inasimamiwa na serikali. Kwa hiyo taarifa zote za serikali zinaenda kwenye ile data center. Lakini na sisi kama kwa ICT tunayo pia server zetu kwa ajili ya kuweka taarifa, kuweka mifumo. Sisi hatuweki taarifa, lakini tunaweka mifumo. Ile mifumo tunatengeneza, tuna sehemu yetu pia, space yetu sisi ambayo tunaitumia kwa ajili ya kutengeneza. Baadaye sasa kupitia serikali tunaihamishia kwenye ile data center ya serikali.
Profesa, sasa tunakwenda tarehe 24 kuadhimisha wiki ya utafiti Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na hili ni jambo ambalo mmekuwa mkilifanya mara zote. Safari hii ni kitu gani cha tofauti ambacho mmeona sasa mkikifanya kitaongeza tija hasa kuhakikisha kwamba hizi tafiti mnazozifanya zinaonekana kabisa dhahiri kwenye maisha ya watu?
Ubunifu. Safari hii tumejikita zaidi kwenye ubunifu. Miaka ya nyuma, na wewe umekuwepo pale chuo kikuu, tumekuwa tunajikita sana kwenye utafiti. Mimi nafanya utafiti wangu, basi nataka kwenda kuonyesha, nimeshatoa papers, nimepublish kwenye makala za kimataifa. Na tulikuwa tunatoa kwa mfano hata award kwenye the best researcher ambaye amepublish zaidi. Kwa hivyo mtu anakuwa na makala labda 25, 30, 50 per year anapata. Lakini this time tumetoka huko.
Ndio.
Kwa mwaka huu tunaangalia miradi tu ambayo kwa Kiingereza tunasema direct impact to society. Ina matokeo chanya ya moja kwa moja kwa jamii. Na ni changamoto kwa sababu kama nilivyokuambia tulikuwa na miradi 850. Kwa hiyo mimi nilidhani kwamba karibu hii 850 labda hata 600 inaweza ika qualify ikaja kwenye what we call university level hiyo ya tarehe 24. Lakini baada ya kufanya tathmini ya kina tumeona kwamba mingi bado ipo inajikita kwenye nadharia. Kwa hivyo hata kama ni mizuri tunasema this time hapana. Kwa hivyo tumeichukua ile tu ambayo iko kwenye ubunifu. Na ndio maana niko na daktari hapa kwa sababu mradi wao ni innovation.
Ndio.
Kuna product wamefanya utafiti wakaja na solution ambayo inatatua moja kwa moja matatizo.
Na tayari imeanza kutumika.
Imeanza kutumika. Hilo ndio tena hapo umenisaidia. Ile miradi ambayo tayari imeanza kutumika, utafiti wake umeanza kutumika. Ndio hiyo ndio tofauti kubwa ya sasa hivi. Kwa hivyo kati ya hii miradi 334 ambayo nakwambia ni miradi ambayo tayari either imeanza kutumika au ina potential kubwa ya kuanza kutumika immediately kama tukiweza tu kuwapa support kidogo.
Sawa sawa.
Hilo ndio kubwa ambalo ni tofauti mwaka huu.
Tofauti yetu Profesa, pengine na vyuo vingine vya nje, tunasikia zile bunifu ambazo wamefanya na zinatoka chuo mahususi. Vipi kwa upande wetu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mmekuwa mkieneza vipi huo uelewa kwa watu zaidi kwa ubunifu kama hizi?
Tumekuwa tunatumia mbinu mbalimbali, ukiacha kwamba tunachapisha, hiyo lazima tufanye kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunachapisha makala kwenye what we call reputable journals international, kimataifa zinajulikana, ili tuweze kufikia lile lengo letu la kuwa chuo cha kimataifa. Kwa hivyo hiyo tunafanya, na idadi ya machapisho imekuwa inaongezeka miaka hadi miaka, kwa sababu pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tuna PhD staff ambao wana PhD karibu 890. Kwa hivyo kazi kubwa wanayofanya ni hiyo. Lakini la pili, tunashiriki sana kwenye maonyesho mbalimbali, huwa hatuachi kwenda. Tunaenda Sabasaba, tunaonyesha tafiti zetu na ubunifu wetu. Tunaenda Nane Nane kila mwaka tunaonyesha. Tunaenda kwa mfano Dodoma, yale maonyesho ya Makisatu ya ubunifu yanayoandaliwa na Wizara ya Elimu tunaonyesha. Kwa hivyo kila kwenye fursa ya maonyesho tunakwenda, yale yanayoandaliwa na TCU yote tunakwenda. Kwa mfano pale Mnazi Mmoja tunaonyesha, na kwa mfano mingine ya Sabasaba ya Makisatu huwa tunashinda, tunakuwa wa kwanza. Kwa hivyo lakini la tatu tunalofanya, tuna engage moja kwa moja na wizara fulani husika. Kwa mfano pale tunapofanya tafiti au ubunifu tunaandika kitu kinaitwa policy briefs kama translation ambayo inaeleweka kirahisi ya ule utafiti, alafu tunawasiliana na ile wizara husika. Kama ni utafiti wa mazingira tunaalika wadau au tunawafuata. Tumeshakuwa kwa mfano na makongamano na semina, tunaenda Dodoma, tuna engage na wabunge katika muda mbalimbali. Kwa hivyo tunatumia fora mbalimbali kuweza, lakini pia tunapata request, watu wanakuja wanaomba kwamba labda sisi tunaomba teknolojia hii baada ya yale maonyesho. Kwa hivyo tunaendelea kuengage nao.
Ndio.
Lakini pia utakuta pia project mbalimbali, miradi mbalimbali inawasiliana moja kwa moja na wadau katika makundi mbalimbali. Kwa mfano, tuna taasisi ya sayansi ya bahari ambayo iko Zanzibar. Yenyewe imefanya utafiti mkubwa sana kuhusu masuala ya ulimaji au uvunaji wa mwani. Kwa hivyo ina mahusiano moja kwa moja na vikundi mbalimbali vya kina mama ambao wanahusika na huo uvunaji wa mwani ili kuongeza kipato chao. Kwa hivyo kuna njia mbalimbali ambazo tunazitumia.
Katika kufanya utafiti, Dokta, gharama kubwa zinatumika kukusanya hizo taarifa na kulipa pia wale watu wanakusaidia kwenye utafiti na vitu kama hivyo. Unadhani katika tafiti ambazo zimekuwa zikifanyika hasa wa kwako, pesa ambayo inatumika kuna namna ambayo inaweza kurejea aidha kwako ama kwa jamii ama ile unajua ni kama mtaji umeuweka, kuna faida ambayo unaipata ya kifedha baada ya hapo?
Ya, kwa sababu sisi tunafanya innovation ambazo innovation tumeintegrate na research. Kwa hiyo kuna watu wenye wana kwenye miradi wana jicho la research kwamba wewe umeimplement product hii hapa inafanyaje kazi, si ndio? Yeye akishafanya ile zoezi la kuweza kufanya kwamba hii product inatumikaje, atakuja na findings zake. Sasa zile findings zake tunazitumia kuboresha ile product. Kwa hiyo utafiti unakuwa na impact moja kwa moja kwa moja kwa yule user. Kwa hiyo yeye lakini ameandika ule mradi, amepublish, lakini kila ambacho alikigundua tumekirudisha kwenye ile innovation process.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba yule ambaye anafanyia utafiti anafaidika moja kwa moja na ile product ambayo anayo. Yes.
Maanake unajua wasema
Lakini naweza kuongezea.
wanasema bana inabidi yote kwa yote haya mambo tuyabadilishe yawe pesa.
Yes, kwa sababu unaweza kusema kwamba kuna mfumo uko pale. Kwa hiyo researcher anaenda anaangalia, tangu nimempa mfumo huyu mtumiaji amekuwa na changamoto zipi, kuna kitu gani ambacho anashindwa kufanya, kwa sababu maana ukiimprove zile namna ambayo anatoa huduma unaokoa fedha
Ndio.
Na wewe unalipwa.
na unalipa.
Na profesa alikuwa na jambo la kuongeza.
Yani pale tuna mfumo wa utafiti. Kwanza labda niseme kwa mwaka tunatumia bajeti yetu kama bilioni 25 za kufanya utafiti kwa mwaka.
Hapo kwenye budget nilikuwa nasema.
Lakini katika hii bilioni 25 ambayo ofisi yangu inazimanage kwa mwaka including ya daktari hapa, 90% ya hii hela inatoka nje.
Ndio, ndio.
Tunaandika miradi, tunaandika nini ile research proposals internationally, tuna compete.
Proposal.
Kwa mfano huu mradi anaozungumzia daktari wameweza kupata funding pia kutoka Norway, anaweza akaelezea zaidi.
Ndio.
Kwa hivyo inakuwa ni co-funding. Tunapata funding kutoka nje, lakini sisi serikali inalipa mshahara kwa our innovators. Lakini pia tunaajiri developers, yani wale ambao wanacheza na mfumo kila siku kutokana na ule mradi. Kwa hivyo tuna miradi 90% ni nje, 10% ni hela yetu sisi wenyewe ambayo tunaitoa pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa mfano tumesha spend tangu tuanze kutoa sasa, sasa hivi ni miaka 4 tuanze kutoa hiyo hela kwa innovators na kwa researchers, tumesha spend bilioni 7.5 mpaka sasa hivi ofisi yangu imespend kuweza kutoa, na tunaendelea kuongeza kila mwaka. Lakini kama kwa mfano mtu analeta mradi let's say wa bilioni 5, kuna kitu pale kinaitwa institutional fee, yani ule mradi unachangia hela fulani kulipia kwa mfano umeme, maji, nini. Kwa hivyo tunachukua 12% ya ule mradi ambayo inaingia kwenye kapu kubwa tunaita, alafu inayobaki inaendelea kufanya utafiti. Lakini pia kutokana na sera yetu tukishafanya ubunifu, kwa mfano ule ubunifu umekwenda sokoni ukaweza kuanzisha labda kampuni na nini, tunaingia na makubaliano. Sera inaturuhusu kwamba asilimia fulani inakuwa ya chuo, Asilimia nyingine inakwenda kwa yule mbunifu. Kwa hivyo inakuwa win-win situation ili kutoa motisha kwa innovator.
Kabisa kabisa.
Usipowajali innovators, wanaacha kuwa wabunifu.
Wanaacha kufaa kuwa wabunifu. Kumbe hela ni nyingi eh.
Hela ipo, wewe rudi pale, njoo pale usome, uje ufanye utafiti.
Nitakuja ofisini kwako. Nitakuja ofisini kwako nikupe wazo la mradi.
Itakuwa vizuri.
Sawa sawa.
Itakuwa vizuri.
Sasa tumeona tafiti zote hizi ambazo zinafanyika. Kwa sababu hizi tafiti mnafanya nyie wasomi, lakini lazima pia watunga sera, lazima pia watu ambao kwenye mamlaka wafahamu mnachokifanya, kwa sababu wao wanakwenda kutimiza majukumu yale ya wananchi moja kwa moja. Mnafanya nini kuhakikisha kwamba mnachokifanya kinafahamika na hao watu ambao wako kwenye mamlaka na kuhakikisha kwamba pia wanatumia mnavyovifanya kwa ajili ya kuendeleza wananchi?
Yeah, good question. Swali zuri sana. Unajua serikali inatutumia sana sisi, nianze na serikali, inatutumia sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuliko ambavyo watu mnaweza kufahamu. Kwa mfano katika kipindi cha miaka 3 tu tumefanya miradi ambayo ni driven kutoka na serikali, miradi kama 220.
Ndio.
Wanasema tunahitaji wataalam. Kwa mfano sisi tuna makubaliano na TRC, shirika la reli nchini kwenye ujenzi huu wa SGR.
La reli nchini.
Tumeingia makubaliano, tumesaini MOU wa kutumia wataalamu wetu katika maeneo mbalimbali, mambo ya biodiversity, mambo mbalimbali ya kitaalamu, mazingira, labda reli inapita wapi, je, kutakuwa na matokeo gani kwa wananchi, jamii inayoishi pale karibu, mambo ya compensation kwa wale ambao labda wametoa maeneo kwa ajili ya ule mradi.
Ndio.
Kwa hivyo utakuta tunatoa wataalamu wanakwenda. Hii ni TRC, lakini tunafanya kazi kwa mfano na TANESCO. Kuchukua wataalamu wetu kutoka engineering kwenda kutengeneza hayo mitambo yao na nini.
Ndio.
Wizara ya Fedha ndio usiseme. Kwa hivyo ninachojaribu kusema ni kwamba tumekuwa tayari na mahusiano na serikali ya kiutafiti na kiubunifu kuwatumia wataalamu wetu. Lakini na sisi wenyewe tunapoona kwamba tuna teknolojia fulani pia tuna solicit. Yani tunawafuata kwamba sisi tuna 1, 2, 3. Kwa mfano, tusiongee tu masuala ya kisayansi na teknolojia na nini, lugha ya Kiswahili.
Ndio.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeshiriki sana katika kuendeleza Kiswahili. Pale tunapoona kwamba labda serikali ina mahitaji ya kutafsiri sheria na kanuni za sisi tunawenda kwamba tuna huo utaalamu na tunafanya hiyo kazi. Kwa hivyo imekuwa ni mashirikiano ambayo yana, sijui niseme nini, wote huyu anakuja demand and supply, huyu anakuja na sisi tunakwenda, lakini pia hata sekta binafsi.
Sawa sawa.
Lakini lazima nikiri kwamba huu uhusiano wa karibu sana na ubunifu na sekta binafsi haujawa mkubwa sana, na ndio maana sasa hivi tunatoka nje tunawafuata sekta binafsi na kuambia kwamba sisi actually tuna human capital ambayo inaweza ikafanya 1, 2, 3.
Ndio. Ndio.
Tukiingia makubaliano of course na masuala ya hela pia, mkatupa hela tukawafanyia utafiti tena kwa bei ambayo kuliko kutumia international company, lakini mnaweza mkapata zaidi. Kwa hivyo tuko katika mchakato labda niseme wa kuboresha zaidi mahusiano yetu hasa na sekta binafsi, lakini na serikali tumekuwa tunafanya sana.
Ndio. Sawa sawa.
Naam, katika maonyesho ya wiki ya utafiti mwaka huu, jamii inaweza ikashiriki vipi pia katika maonyesho haya?
Watu ambao wako nje ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Tutakuwa live. Tuko sasa hivi na katika maongezi, sijui niseme mazungumzo na Azam na Mr.
Ndio.
Tido Mhando ili aweze kutupa hiyo fursa ya kuonyesha yale maonyesho yetu live. Lakini TBC imekuwa inafanya hivyo na bado tuna engage ili waweze tena kufanya live. Lakini pia tunatumia sana social media. Unajua sasa hivi social media. Kwa hivyo hiyo pia tunatumia sana katika kutangaza, lakini pia tumewaalika kwa mfano wale wadau tunaofanya nao utafiti. Siku hizi utafiti sio ule wa kufanya umejifungia mwenyewe lab. Utafiti unaoshirikisha users. Kwamba nataka kutengeneza kitu hiki. Kwa hivyo user unamleta mapema tangu project inaanza, una collect data mpaka unatoa matokeo. Kwa hivyo ile miradi ambayo imeshirikisha wadau mbalimbali katika ngazi ya chini kabisa, na wenyewe tumewaalika waje katika Hiyo wiki ya utafiti. Lakini sana sana tutatumia vyombo vya habari. Lakini tuna watu takriban 2000 ambao watakuwepo kwenye hiyo siku na tumewaalika. Hata wanafunzi wa shule za sekondari tumewaalika ili kuwahamasisha zaidi kupenda ubunifu, lakini pia kujiunga na chuo chetu cha Dar es Salaam.
Ndio. Profesa, natamani kujua namna mnavyojitathmini kwa sababu utafiti ni miongoni mwa vitu ambavyo vinakiweka chuo kikuu chochote katika nafasi fulani kimataifa. Unadhani utafiti umesaidia vipi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuwa katika nafasi iliyopo hivi sasa? Ama unazungumziaje nafasi ya ubora wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimataifa sasa hivi ukilinganisha na vyuo vingine?
Chuo chetu tukianza kwanza tuanze nyumbani, eh? Wanasema charity begins at home.
Sasa najua nyumbani. Najua nyumbani.
Alafu nitakupeleka nje.
Sasa nyumbani.
Tukianza nyumbani hapa sisi, yani kwa kweli tuko namba 1 kwa ranking zote zinazofanywa na taasisi mbalimbali.
Hilo linajulikana.
Ni namba 1 na lakini utusifie kwamba katika miaka yetu 60 tumeweza ku maintain hiyo position.
Ndio.
Kwa hivyo sasa hivi tunataka kuboresha zaidi. Kimataifa tumekuwa tunapanda na kushuka, tunapanda na kushuka. Lakini kwa sasa hivi naweza kusema kwamba kati ya universities 50 Africa, University of Dar es Salaam ni miongoni mwa hizo the best 50 universities in Africa. Kwa hivyo ukigoogle tu ukiandika pale University of Dar es Salaam, the best 50 universities inakuja. Na kuna wakati tulifika tuliweza kuwa mpaka wa tatu mpaka wa nne. Ehe. Lakini baadaye kutokana na changamoto, unajua tumeongezeka sana.
Ndio.
Lazima nikiri, tumeongezeka sana. Sasa hivi tuko takriban 40,000.
Kwa hiyo unataka kuniambia wanafunzi wanapokuwa wengi
Kwa hivyo baada ya kuongezeka sana, pia tukapata changamoto ile ya miundombinu kuweza kuhimili lile ongezeko. Lakini pia hapo katikati ikapungua ile idadi ya foreign students wale
Lakini nyinyi wenyewe ndo mnasema bana, sisi tuna uwezo wa kuchukua wanafunzi kiasi fulani.
Sasa lazima wachukue watoto wa maskini ili wote wapate nafasi.
Ili wapate nafasi. Sawa sawa.
Kwa hivyo hiyo kidogo ilileta, lakini sasa hivi tumeanza kupanda tena. Na kinachotupandisha sasa hivi ni utafiti.
Ndio.
Kwa sababu tumekuwa na mashirikiano mengi zaidi ya 100 na universities mbalimbali. Kwa sababu katika zile ranking kitu kikubwa kinachopandisha pale, je, wewe una mashirikiano ya kiutafiti na ubunifu na universities na organization zipi duniani?
Ndio.
Kwa hivyo ile orodha ikija tap, ndio hiyo pia inachangia sana kukupandisha. Kwa hivyo mashirikiano yetu yameongezeka sana na nchi zingine. Kwa hivyo hiyo imetupandisha. Hata hela yetu ya utafiti pia na yenyewe pia imeongezeka. Kwa mfano tuna mradi mkubwa na SIDA Sweden ambao tumespend for the past 5 years about 47 billion na tunashirikiana na universities zaidi ya 12 kule Sweden. Kwa hivyo huo umetupandisha sana chati. Kwa hivyo naweza kusema kwamba kwa kweli tuko vizuri, na sasa hivi mimi kinachonitia moyo zaidi kama mtu ambaye naongoza utafiti pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni wale watafiti na wabunifu. Kwa sababu siku hizi na vijana ambao ni IT wako hapo, unaongea lugha saa nyingine hata ujue unaongea kitu gani, lakini ambao wanaweza wakafanya mambo makubwa zaidi.
Ndio. Ni hatari.
Unajua sasa hivi watangazaji, kuna vyuo vingine vinahangaika kuwa na PhD hata 2 3.
Ndio.
Wewe unazungumzia PhD 900 ambazo ukizipa motisha vizuri zinafanya mambo makubwa zaidi, kama akina dokta hapo.
Kina dokta.
Yeye anakaa sasa hivi wakikaa wanawaza mifumo tu. Kwa hivyo lazima uwape space ili waweze kuwa wabunifu.
Ndio.
Lakini pia lazima uwape incentive kama hivi tunafanya wiki ya utafiti, nikimtusha huyu milioni 20 anacheza nayo hiyo mwakani watu wengine.
Ndio.
Kwa mfano sasa hivi kumekuwa na hamasa kubwa sana, tukilinganisha kule walioshiriki walikuwa 458, this time 850 miradi. Kwa hivyo kuna hamasa kubwa sana.
Ndio. Prof, nakushukuru sana.
Asante sana Profesa, tunakushukuru pia Dokta.
Asante sana.
Asanteni sana na nawatakia kila la heri. Labda kwa sekunde kadhaa tu nafasi Profesa kuwahimiza watu kuhusiana na maadhimisho haya.
Sawa kabisa. Mimi nichukue fursa hii kwa heshima kubwa na taadhima kuwakaribisha Watanzania kwenye waje wajionee kwa kweli chuo chao mama.
Ndio.
Maana hiki ni chuo cha umma ambacho kinaendeshwa kiasi kikubwa na fedha za walipa kodi. Kwa hivyo waje waone mambo gani ambayo sisi tunafanya katika kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo ya taifa letu. Kwa hivyo tunaanza tarehe 24 ambako ni ufunguzi rasmi. Mheshimiwa Waziri Mkuu atakuwepo, tunategemea hivyo. Tunaenda mpaka tarehe 25 na tarehe 26 ni siku ya kufungaji, tunafunga ambako Mheshimiwa Waziri wa Elimu Ameshakubali kwamba atakuwepo kuja kutoa zawadi. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kuwakaribisha waje Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ili waweze kujionea kazi kubwa ambazo tunazifanya.
Ndio. Nakushukuru sana Profesa na Dr.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Nashukuru sana.
Kila la heri.
Asante.
Asante.
Haya ni Profesa Bernadeta Killian, naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam anayeshughulikia utafiti, na Dr. Honest Kimaro ambaye ni mhadhiri mwandamizi ndaki ya teknolojia ya habari na mawasiliano, tukizungumza kuelekea tarehe 24 ambapo ni maadhimisho ya wiki ya utafiti ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mimi naitwa Goodluck, niko na Hilda, bado tunaendelea.